Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni tutafakari neno la Mungu. Leo ni Dominika ya 5 ya mwaka wa kanisa, mwaka C. Katika somo la kwanza la siku ya leo linalotoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili na mstari wa 3 hadi wa 8, tunasikiliza juu ya mwito wa kinabii, mwito wa Nabii Isaya kuwa nabii wa Mungu, mwito ambao Isaya anasimulia kwamba haikuwa rahisi kuupokea kwa sababu ya hali yake, na hata kumwambia Bwana yeye ni mtu dhaifu, mtu mchafu na anaketi kati ya watu wachafu. Lakini Bwana Mungu anamtakasa na anamwambia usiogope, kwa kuwa nimekutakasa, nenda kafanye kazi yangu. Na anapouliza ni mtume nani, Isaya yuko tayari kuitikia sauti hiyo ya Bwana. Katika somo la Injili linalotoka katika Injili kadiri ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11, tunasikiliza habari pia ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa anafundisha katika pwani na kuketi ndani ya chombo, yani mtumbwi wa Mtume Petro. Baadaye anamwagiza Petro waweze kushusha nyavu na kuvua samaki. Petro, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa uvuvi kuliko Yesu ambaye ni mwalimu wa elimu ya kimungu, anamweleza Yesu wazi kwamba huu sio muda wa uvuvi. Tumehangaika usiku kucha ambao ndio muda sahihi wa uvuvi, lakini hatukupata kitu. Lakini nina imani katika neno lako la kushusha nyavu ili tuweze kuvua samaki. Na kweli katika utii huo wa kiimani, Petro na wenzake wanabaki wana mshangao mkubwa, kwa sababu pamoja na kwamba muda sio wa uvuvi, wanapata samaki wengi sana. Na baada ya hapo tunasikia sasa rasmi wito ule wa Mtume Petro na majukumu yale mapya ya kuwa mvuvi wa watu, yeye pamoja na wenzake. Lakini kwa nafasi ya pekee anayetajwa ni Petro. Petro anajitambua wazi kwamba niko mbele ya Mungu, hapa siko mbele ya mwanadamu wa kawaida, maana haya yaliyotukuta, yaliyotukia ni makubwa sana. Na anamwambia Yesu kwa unyenyekevu, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yesu anamwambia usiogope, tangu sasa utakuwa ukiwavua watu. Na Petro anapokea mwito huo, aogopi, anaisikia sauti ya Bwana, anaamini. Na baada ya pale tunasikia walivyofika pwani wakaacha vyote wakamfuata. Ndugu zangu, katika tukio hili la mwito huu wa Mtume Petro na mwito wa Nabii Isaya, tujifunze na sisi na tukumbuke kuwa na sisi kwa nafasi mbalimbali tumeitwa. Mungu anapomuita mtu na kumshirikisha kazi yake, sio kwa sababu ya mastahili ya huyo mtu, ni Mungu anamstahilisha huyo mtu. Petro alikuwa mdhambi, amejisema yeye mwenyewe. Isaya alikuwa mdhambi, amejisema yeye mwenyewe. Hakuwa na uwezo wa kupokea kazi ya Mungu kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Na Mungu anaonyesha kwamba ninapokuita nakupa neema mimi. Tujifunze kwamba mwito tunaoupokea sio matunda ya juhudi zetu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu katika sisi kutufanya tuweze kustahili kufanya kazi hizo. Tujifunze kwamba nguvu ambayo tutaenda kuitumia na ambayo inapaswa kutenda kazi katika kuwavua watu na kuwaongoa watu haitakiwi kutoka katika midomo yetu sisi, bali katika midomo yetu kama vyombo vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni neno la Mungu. Mara nyingine katika utendaji kazi wetu tunafikiria nguvu au utendaji unakuja kwa nguvu zetu sisi wenyewe, na ndio maana mara nyingine tunajiita mimi sijui nina nguvu kuliko fulani au mimi. Tunasahau kwamba ni Mungu anayetutumia sisi kama vyombo vyake, kila huyo kwa nafasi yake, kuweza kufikisha ule ujumbe. Kwa hiyo tunapoitwa na Mwenyezi Mungu, tukubali kupokea mwito huo kwa unyenyekevu, kumwambia Mungu, mimi siwezi, wewe unaweza. Na hata wakati Mungu anakuita sio kwa sababu wewe unaweza, ni kwa sababu yeye ndo anaweza, na anaweza hata kukitumia chombo hiki dhaifu kiweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo tuwe tayari kupokea mwito ambao Mwenyezi Mungu anatupatia, tukijua kabisa sisi wenyewe hatuwezi, lakini pia tukijua kazi tunayoifanya inategemea nguvu pekee za Mwenyezi Mungu na sio nguvu zetu sisi. Utayari huo wa Kuwa wanyenyekevu, kutakaswa na Mwenyezi Mungu umemfanya Isaya ameweza kuwa nabii ambaye tunasikiliza habari zake nyingi sana. Ameweza kufanya utume mkubwa sana. Utayari huo wa kuwa wanyenyekevu, kukubali kuongozwa na Mungu, kutakaswa na Mungu na kutenda kadiri ya nguvu za Mungu unamfanya Petro anawekwa kuwa mwamba wa imani. Hata pale ambapo imani yake ilitetereka, kwa neno la Bwana wetu Yesu Kristo akimuoji, Petro alirudi na kukiri, Bwana, mimi nakupenda, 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 na kukabidhiwa jukumu hilo la uchungaji. Tukubali na sisi nasi kuitikia mwito ambao Mungu ametupatia, na wala tusianze kusema mimi nitaweza au sitaweza. Anayetuwezesha ni Mwenyezi Mungu. Sisi tuwe tayari tu kumwambia Mungu, mimi ni dhaifu, kwa neno lako, kwa nguvu zako unayoyataka na yatimizwe kwangu, kama alivyosema mama yetu Bikira Maria. Na tunafurahishwa mwishoni wa masimulizi ya Injili ya leo, tunaambiwa wote walipofika pwani wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Katika mwito wetu wa Ukristo tuwe tayari kutoa sadaka ya kuachana na yale yote yaliyokuwa mambo yetu ya siku zote, mazoea yetu mabaya, mienendo yetu au maisha yetu, hata katika yale ambayo tunaona ni mazuri. Lakini wakati fulani Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya sisi kuwa kweli vyombo vyake, tunastahili kuacha mambo fulani, tunastahili kuacha mengine na kuambatana na Kristo tu. Kristo awe mbele yetu, Kristo awe nyuma yetu, Kristo awe kushoto kwetu, awe kulia kwetu, awe juu na chini yetu. Daima sisi katika utendaji wetu tusiende kwa nguvu zetu, twende kwa nguvu za Kristo. Tuache yote, tufanye kazi ya Kristo, tutende yale ambayo yeye ametaka sisi tuyatende. Mtume Paulo katika somo la pili linalotoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 11, tunasikia anawafafanulia Wakorinto juu ya ukweli wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa Wakorinto walikubali kuipokea Injili, lakini kuamini kwamba Yesu alifufuka walikuwa hawana uwezo huo. Walikuwa wanaona uwezekano wa mtu kufa na kufufuka. Tunajua tu mtu akifa amekufa. Habari ya kwamba Yesu ndiye Kristo sisi tumeshakubali, lakini hapa kwenye kufa na ufufuko Paulo anataja, na baadaye anawatajia watu walioshuhudia ufufuko wa Yesu. Anataja makundi hayo. Alipofufuka aliwatokea hao, alipowatokea mitume, akamtokea Kefa, akawatokea na wale wengine, baadaye amenitokea hata mimi. Anashuhudia kwamba ni kweli Yesu amefufuka, na ndio maana kwa nguvu zake yeye mfufuka sisi tunafanya kazi yetu ya utume. Na anasema wazi kwamba yeye pia alikuwa ni mtu asiyestahili, alikuwa analitesa kanisa, lakini Kristo alivyomuita na kumtuma, na kwa neema ya Kristo, sio yeye anayefanya, bali ni neema ya Kristo anayefanya kazi ndani mwake. Ndugu zangu, katika utume tunaopewa leo hii ni wa kushuhudia ulimwengu juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, upendo wa Mwenyezi Mungu na utakatifu ambao Mwenyezi Mungu anatuitia. Ni kwenda kuusaidia ulimwengu uweze kumjua kweli Mungu yupo, na uweze kumjua kwamba Mungu ndiye kiongozi wa yote, na Mungu anatualika tuishi katika upendo. Ni kwenda kuisaidia jamii iweze kurudi katika njia ya imani, sio kwenda katika njia zetu, bali kwenda kwa njia ya Kristo. Na katika kuenenda kwetu huko, nguvu, tegemeo, kimbilio, sio vipaji vyetu, sio uwezo wetu, sio mali zetu. Tuache vyote tumfuase Kristo. Katika kuenenda huko, sisi tuwe wabeba Kristo kweli kweli, kama lilivyo maana ya jina Kristo. Tuwe watu wenye midomo ya dhahabu ambaye imetakaswa. Tukubali basi kila tunaposhiriki maadhimisho matakatifu kuwa wanyenyekevu, kujinyenyekesha mbele ya Mungu kwamba Mungu, mimi sistahili, na wala isifike hatua hata kidogo yoyote kati yetu akajiinua na kusema mimi ninaweza kwa nguvu zangu, bali katika nguvu za Mwenyezi Mungu. Kila wakati tuwe watu wa kuomba msamaha, watu wa kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu, watu wa kuomba nguvu za Mwenyezi Mungu, ili nguvu hizo za Mwenyezi Mungu ziweze kutenda kazi kwa kupitia sisi ambayo ni vyombo vyake dhaifu, kuweza kufikisha adhina hii kubwa kwa watu. Mungu amlinde na kumbariki kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo.